الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث التاسع عن أبي هريرة Abdul Rahman بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Baada ya utangulizi mfupi, hii ndiyo hadithi ambayo leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala inachukua majlisi hii ikiwa ni hadithi ya 9 kwenye kitabu al-Arba'in an-Nawawiyya. Kama tulivyoisoma hadithi, tuirudie tena kwa tafsiri yake. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhrin radiyallahu ta'ala anhu, radhi za Allah zimfikie, qal, amesema: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakataza yaepukeni, wama amartukum bih, na yale niliyowaamrisha, fa'tu minhu mastata'tum, yaendeeni kadri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kiliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, wingi wa maswali yao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kukhtalifiana kwao juu ya mitume wao. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na ameipokea vile vile al-Imam Muslim katika sahihi zao, Allah warahamu wote wawili pamoja na wanachuoni wengine. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi tukufu kwa kuwa zimekusanya au imekusanya hadithi hii mambo mengi kwenye maneno machache tu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kadri tunavyoendelea kuisherehesha kwa kupitia maneno ya ahlul ilmi, tutabainikiwa na vitu vingi ambavyo vimebebwa ndani ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pa kuanzia, kama ilivyo ada na desturi, tupate tarjama walau kwa ufupi katika kumwelezea ni nani Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira sahabiyun ma'ruf. Abu Huraira ni sahaba ma'ruf, na takriban hakuna yoyote ambaye anajishughulisha walau kwa kiasi kidogo na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam isipokuwa alishawahi kulisikia hili jina Abu Huraira. Kwa hiyo ni sahaba maruf katika kuzifundisha na kuzipokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikhtalafa almuarrikhuna fi ismihi wa ismi abihi ala aqwal. Wanahistoria wamekhtalifiana katika kulieleza jina halisi la Abu Huraira, wakakhtalifiana kwenye kauli nyingi. Wanasema baadhi yao zinafika kauli 35 kwamba huyu anasema jina lake ni hili na huyu anasema jina lake ni hili. Wa asahuha, na kauli sahihi, annahu Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, na jina hili pia ni maarufu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ndiyo jina ambalo kauli zenye nguvu inaonyesha kwamba hili ndiyo jina lake. Warawa Ibn Ishaq annahu ubdila bihi fi al-Islam an Abd Shams.
Na Ibn Ishaq amepokea kwenye tarikh kwamba hili jina la Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, Abdurrahman ni baada ya kuslimu. Kabla ya hapo alikuwa anaitwa Abdu Shams, wallahu a'lam. Idhan as-sahih, katika kauli sahihi jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Washtahara bi Abi Huraira, na amekuwa mashuhuri kwa jina la Abu Huraira. Na katika kuitwa Abu Huraira kuna kisa, na wanasema aliyempa jina hili la Abu Huraira ambalo ni kunya ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama rawa dhalika Ibn Abd al-Barr. Anasimulia Ibn Abd al-Barr alayhi rahmatullahi ta'ala kwa sanadi mpaka kwa Abu Huraira. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kuntu ahmilu yawman hirratan fi kummi, siku moja nilikuwa nimembeba paka kwenye mkono wangu au nimemshikilia kwenye kitambara cha mkono hiki, mkono wa nguo huu. Faraani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akaniona, faqala li ma hadhi, ni kitu gani umebeba ya Aba Huraira? Hapo kabla hajaitwa Abu Huraira. Faqultu, anasema nikasema, hirratun, huyu ni paka. Faqala ya Aba Huraira. Kwa hiyo kuanzia wakati huo bwana mtume akaanza kuniita baba yake Huraira, na Huraira ni tasghiru hirra, Huraira ni kipaka kidogo ambacho kimetokamana na hirra. Hirra ni paka wa kawaida, ukitaka kumdogosha unamuita Huraira. Kwa hiyo huyu akapewa kunia ya Abu Huraira. Aslama ama Khaybar fi sanati sabi'a. Abu Huraira alislimu mwaka wa saba wakati wa vita vya Khaybar, na alihudhuria vita hivi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma lazamahu ba'da dhalika mulazamatan tamma raghbatan fil ilm, kisha baada ya hapo akawa analazimiana sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na lengo lake ni kujifunza katika ilmu aliyopewa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yakunu ma'ahu haythu kan wa yaduru ma'ahu haythu dar wa yajlisu ma'ahu haythu jalas. Ni katika masahaba waliolazimiana sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na alikuwa anaridhika na kidogo anachokipata katika dunia ili apate muda wa kutosha kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa min thamma kana ahfadha as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum, na natija kweli ilipatikana Abu Huraira radiyallahu anhu ni katika masahaba waliohifadhi hadithi nyingi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na kuwa alilazimiana na Bwana Mtume ndani ya kipindi kifupi, kama ameslimu mwaka wa saba min alhijrati an-nabawiyya, yani takriban miaka mitatu minne ndio miaka aliyosuhubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini ndiye sahaba number 1 miongoni mwa masahaba waliopokea hadithi nyingi na kuzifundisha katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hili limepelekea baadhi ya wale wenye nia mbaya kumsema vibaya na kumtuhumu Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kwamba inawezekanaje huyu mtu kaslimu mwaka wa saba, lakini kwenye hadithi tatu moja utakuta an Abi Huraira. Inawezekanaje hili? Bali wengine wakafikia kusema yani Abu Huraira hapakuwa na mtu anaitwa Abu Huraira. Hiki ni kitu kimetengenezwa kama palipotengenezwa Usama bin Laden kwa sifa hizo anazotajwa nazo duniani. Wanasema haiwezekani kipindi kifupi Abu Huraira huyu mahadithi yote hayo, lakini dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ni mukhitari kwa hilo, akamjaalia uwezo huo na akampa fadhila hiyo katika fadhila nyingi ambazo Allah anawapa waja wake. Na haya maajabu si kwa Abu Huraira tu, maajabu haya yapo kwa wengi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kina Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar. Hawa ni katika masahaba ambao Bwana Mtume anafariki umri wao bado ni mdogo, lakini leo Ibn Abbas ni katika masahaba ambao wanahesabika kuwa ni vyombo au ni chombo katika vyombo Vya elimu, wi'aun min aw'iyati alilmi. Kwa nini? Jitihada alikuwa nayo, lakini vile vile aliendelea kujifunza hata baada ya kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na siri ya elimu iko kwenye kutafuta na kwenye kutoa. Khalas, siri ya elimu ni kutafuta na kutoa. Alilmu bitaallum, ili uwe msomi kwanza unatakiwa ujitahidi katika kusoma, lakini cha pili kile ambacho unakisoma unatakiwa ukitoe kwa wengine. Kwa hiyo inawezekana mtu yuko katika masala ya ilmu muda mrefu, lakini kwa uvivu wake alionao akaja mwingine ndani ya muda mfupi kwa jitihada anayoonyesha baada ya taufiki ya Allah azza wa jalla, akawapiku wengi waliotangulia katika mlango huo. Kwa hiyo kwetu sisi Abu Huraira si kituko, bali tunaamini kwamba kwa fadhila za Allah azza wa jalla Allah amemfikisha daraja hiyo katika daraja za ilmu. Na huenda umashuhuri huu wa Abu Huraira katika ilmu unarudi kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, mulazamatuhu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kule kulazimiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu. Tangu aliposlimu muda wake mwingi alikuwa anautumia akiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili aachane na Mtume, labda kuna jambo limetokea, lakini yeye Madina hakuja kwa ajili ya kufanya biashara, hakuja kwa lengo lolote zaidi ya kujifunza na kulazimiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baadhi ya watu walimstaajabu kwamba ya Aba Huraira tusmi'una ahaditha lam nasma'ha min ghayrika min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walifikia kumwambia Abu Huraira, wewe mtu wa ajabu, kuna hadithi unatusimulia hatujazisikia kwa mwingine yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqal, akasema Abu Huraira, na hili jibu na sisi tulisikilize vizuri. Inna ikhwani min almuhajirin, ndugu zangu katika muhajirin waliotoka Makka wakaja Madina, kanat tushghiluhum alaswaq wadharbu fi tijara. Hawa walikuwa ni watu ambao wanapenda kujishughulisha na biashara, mara masokoni, mara safari. Wa ikhwani min alansar, na ndugu zangu katika maansar wenyeji wa hapa Madina, kana yushghiluhum alamal fi basatinihim wa ziraatihim, wao walikuwa wanashughulishwa na mashamba yao ya mitende. Amma ana fakuntu ashabu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi sikuwa kwenye kilimo wala sikuwa kwenye biashara, bali biashara yangu ni kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maneno yanaendelea, lakini ashahid ni kwamba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alipata muda wa kutosha kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni sababu ya kwanza iliyompelekea Abu Huraira kuwa juu katika idadi ya hadithi alizozipokea. Al-amru thani, jambo la pili, dua nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam la, ni dua aliyoombewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anaeleza mmoja katika masahaba anasema, kunna fil masjidi nad'u, siku moja tulikuwa msikitini tunaomba dua. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faamsakna, mara akaja mtume tukanyamaza. Bwana mtume akasema, udu ila ma kuntum alayhi, endeleeni na kile mlichokuwa mnakifanya. Anasema fa akhadhna nad'u, tukaendelea kuomba dua, tukawa tunasema Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna, Allahumma arzuqna. Hawa ni ahlu suffa, ahlu suffa kikundi maalumu hiki, masahaba waliokuwa kwenye kempu kwa ajili ya kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na amiri wao walikuwa ni Abu Huraira. Kwa hiyo hawa makazi yao yalikuwa ni ndani ya msikiti. Faqama Abu Huraira waqal, wakati tunaomba Abu Huraira katika yale aliyoomba alisema, Allahumma inni as'aluka bimithli ma sa'alaka bihi sahibayya hadhan, ewe Allah nakuomba kama walichokuomba hawa masahibu zangu wawili. Wasaluka an tuallimani ma lam a'lam, lakini pia nakuomba unipe ilmu kwa yale ambayo sina ilmu yake. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam amin. Bwana Mtume akaitikia amin. Kwa hiyo asli dua kweli aliyoomba Abu Huraira, lakini Bwana Mtume akaitikia amin. Kwa hiyo ni kama vile Bwana Mtume alimuombea Yeye mwenyewe. Hii ikawa ni sababu ya Abu Huraira kufunguliwa milango ya ilmu na Allah kumfanyia sahali katika mlango huo. Al-amru thalith, jambo la tatu ambalo lilipelekea Abu Huraira kupokea idadi kubwa ya hadithi na kutajika sana kwenye mapokezi ya hadithi ni kwamba ni katika masahaba waliobakia mji wa Madina na wakaruzukiwa umri wa kutosha. Na tunatambua kwamba Madina ni mji ambao ulikuwa na wasomi na ni mji ambao pia watu walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kwa hiyo kilichotokea kwa umri aliyojaliwa Abu Huraira, aliweza kunufaika na masahaba waliokuwepo Madina, lakini pia alipata fursa nzuri ya kufikisha ilmu kwa wale ambao wanakuja katika mji wa Madina. Kwa hiyo hiki kipindi kirefu alichoishi alipata fursa ya kuwafundisha watu wengi, ndio maana hadithi zake zikapokelewa kwa kiasi kikubwa, tofauti kabisa na masahaba wengine. Abu Huraira kama tulivyoona kwenye hadithi ya pili wakati tunazungumzia historia ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, ni katika wale masahaba saba ambao hadithi walizopokea ni zaidi ya 1000, bali katika hao saba yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye number 1. Katika maisha yake aliwahi kuwa kiongozi wa mji wa Bahrain wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa governor wa mji wa Bahrain, kisha Umar akamtumbua, lakini kwa baadaye akataka kumrudisha tena, faaba Abu Huraira akakataa, akarudi katika mji wa Madina, akaendelea na maisha mpaka mwisho wa maisha yake, ambapo alifariki mwaka 59 Hijria, wengine wanasema 57, wengine wanasema 58. Kwa hiyo ima itakuwa 57, 58 au 59 mwaka aliofariki, akiwa na umri wa miaka 78, na alizikwa katika makaburi ya Baqi. Taban Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ana sifa nyingi, hususan katika mlango wa ilmu na subra aliyokuwa nayo katika kuitafuta ilmu. Kuna visa vingi vimepokelewa vinavyomhusu Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu vinavyoonyesha hirsi yake katika mlango wa ilmu. Tutosheke tuna kisa kimoja tukitaja walau kwa mukhtasar. Siku moja Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu katika hima yake ya kutafuta ilmu, mpaka alikuwa anakosa muda wa kujishughulisha, alishikwa na njaa mpaka ikamlaza chini, taabani yani, tumbo halina kitu mpaka hawezi kutembea. Kwa hiyo akasema, nikawa na vizia, nani atapita hapa anishike mkono niende kwake angalau nikapate uji. Kapita Umar, nikamsalimia, nikawa namuuliza swali, najibu nalijua, lakini ili mradi tu nimshughulishe angalau aseme twende bana, nitakujibu huku tutatembea, tutafika nyumbani nitapata hata uji. Lakini inaonekana Umar akanisoma akaniacha tu pale pale, labda kwake pia hapakuwa pazuri. Akapita Abu Bakar, ndio hivyo hivyo. Mwisho akapita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nilipoanza tu kumuuliza akanitazama, akaona hapa hapatafutwi elimu, hii njaa tu. Akamwambia twende Abu Huraira. Akaenda naye mpaka nyumbani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamuuliza mkewe, kuna chochote hapa? Kachukua mgeni na hajui nyumbani kuna nini, eh? Kuna chochote? Akaambia kuna maziwa yameletwa hapa zawadi. Akasema lete hayo maziwa. Yakaletwa kwenye bakuli. Abu Huraira alipoyaona yale maziwa akasema, he wallah, leo bakhti yangu nzuri. Lakini cha ajabu akaambiwa Abu Huraira anaenda msikitini kawaite wenzako, takriban wanaume 70, maziwa bakuli moja. Na anajua wenzake anaokwenda kuwaita ni wale wanaokaa msikitini, sawa sawa, yani wako boarding. Na si mnajua matumbo ya wanafunzi wa boarding wakipata fursa wanavyozitumia fursa vizuri.
Huku mjini watu wanachezea chakula hawali, lakini ukiona ukitaka kujua watu wanakula peleka boarding huko. Yaani hata kama mtu kala ugali wake sasa hivi pakiingia chakula cha maana anasahau kama alikula. Kwa hiyo Abu Huraira akaambiwa kawaite wenzako, akaenda kuwaita watu 70 takriban. Anakwenda lakini anasema maziwa yale mimi mwenyewe hayanikoi, natakiwa nikaite wenzangu. Haya, bismillah. Mtume kasema bana. Akaenda kuwaita wakajazana kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha akampa Abu Huraira bakuli akamwambia wape wenzako wanywe, wewe utakunywa mwisho kama yatabaki. Yeye ndio sababu ya wenzake kuja, alafu kaekwa mwisho. Naam, saqi alqaum akhiruhum shurba, anayehudumia watu ndio wa mwisho kula. Sasa hivi wanaohudumia watu hata kama watafuata hii sunna, lakini wanajitengea kweli, watakula mwisho, lakini sio ukoko. Sawa sawa, zile nyama laini laini wanaweka kando, watahudumia wengine, wengine watakula mpaka ukoko, wao watakula mwisho, lakini watakula vizuri. Tayib, Abu Huraira akawa anapitisha bakuli, kila mmoja anakunywa mpaka anakinai. Mwisho watu wote wamemaliza, kabaki yeye na Mtume na maziwa yako vile vile. Hii ni miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, takthirul qalili. Kisha Bwana Mtume akamwambia Abu Huraira, kunywa, zamu yako sasa. Abu Huraira akayakalia kitako yale maziwa, akaanza kumimina, piga mpaka anahemea juu. Bwana Mtume akamwambia endelea Abu Huraira. Yani kamaliza ile mara ya kwanza anarudisha bakuli, Akamwambia endelea. Akaendelea tena mara ya pili, akapiga, anahemea juu, anarudisha bakuli, akamwambia endelea mara ya tatu. Kweli Abu Huraira akaendelea, akapiga tena maziwa, akapiga, anarudisha kwa Mtume. Mtume anamwambia endelea Abu Huraira. Akamwambia ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, tumbo limejaa, ningeendelea lakini tumbo limejaa. Akarudisha bakuli kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamalizia. Ashahid, kisa hiki kinaonyesha jinsi gani masahaba katika kutafuta kwao ilmu walikuwa wanakutana na changamoto, zikiwemo changamoto za njaa. Na taban ukiwa serious kwenye kutafuta ilmu lazima kuna baadhi ya vitu uwe tayari navyo. Alilmu la yunalu birahati aljasad, yani haiwezekani unataka upendeze huku unataka usome. Hivi ni vitu viwili ambavyo ni vigumu sana kukutana. Na katika matatizo ya wazazi wa zama hizi, huwa wanajisahau, wanajali sana viwiliwili kuliko akili. Yani unaweza ukashangaa school panafanywa mkutano wa wazazi, baada ya wazazi kujadili masomo wanajadili chakula. Chakula chenu kibaya sana hapa shule, maharage yana wadudu. Thumma madha, wanafunzi bana, asubuhi mnawapa uji, hamna hata kipande cha mkate. Yaani wazazi hao wameitwa shule wakajadili uwezo wa watoto wao, wanachosoma watoto wao, wanakwenda kujadili uji, wanakwenda kujadili maharage. Na mtu kweli anaweza akafanya maamuzi, bana, mimi simpeleki mtoto wangu shule fulani, wale wanakula vibaya. Kwani kule unampeleka kula au unampeleka kusoma? Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia nini anapata kule ninakompeleka. Kama kula atakuja kula nyumbani kwako, kama kula atakula akishamaliza masomo yake. Mpe kile kitu ambacho unahisi hiki ni kitu sahihi, hata kama atapitia changamoto za kula, changamoto za kulala na tabu nyingine za maisha, lakini madamu unaamini unachompa ni kitu sahihi, basi ng'ang'ania hapo hapo. Hii kwamba lazima ale vizuri, lazima anywe vizuri, lazima alale vizuri, si kitu kibaya, lakini ni kitu cha ziada. Kipaumbele unachotakiwa kuangalia ni alilmu. Ndio maana historia ni shahidi. Yaani ukija kwenye soko la ilmu kitanzania Tanzania, watoto wengi wenye maisha mazuri wavivu, hawataki kusoma. Unakuta wale wanaosoma ni wale ambao laifu lao ni gumu. Akifika boarding hakuna anayemuuliza, kwanza atakwenda mwenyewe shule, na akishafika shule hakuna hela ya sabuni, Wala hakuna hela ya maziwa sijui ya kopo, anapambana na hali yake mpaka anamaliza shule. Lakini huyu kidogo umekwenda kumtembelea visiting day, sijui umembebea duda hilo, kuna biskuti humo, kuna chipsi humo, kuna kuku humo. Haina maana usifanye, lakini angalia vipaumbele vya mtoto wako. Kama lengo ni kutafuta ilmu, basi mtengenezee mazingira rafiki ya kupata nini? Ya kupata ilmu. Hawa masahaba walikuwa na uwezo wa kuacha haya wakaenda wakafanya biashara, lakini walikuwa tayari kupitia maisha kidogo ya dhiki wafikie katika malengo ya kuipata ilmu. Na ndivyo ilivyo. Kama uko serious kwenye kuitafuta ilmu, kuna baadhi ya vitu unatakiwa usamehe ili uipate ilmu ambayo unaikusudia, kama alivyokuwa Abu Huraira na walivyokuwa masahaba wengine katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abu Huraira, tukimalizia na historia yake, sije ikatumalizia muda wa hadithi. Kama tulivyoeleza, alikuwa ni katika masahaba ambao hifadhi yao ni nzuri na wamehifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inatajwa katika historia kwamba Marwan ibn al-Hakam alipokuwa amiri wa mji wa Madina rahimahullahu ta'ala, alimuita Abu Huraira katika kasiri yake akamwomba amsomee baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wakati huo kuna mwandishi amemweka nyuma ya pazia, kila anachokisema Abu Huraira yule mwandishi anakiandika. Kwa hiyo Marwan ibn al-Hakam akawa anamuuliza Abu Huraira jambo fulani, je, una hadithi? Abu Huraira anasoma. Akasoma hadithi nyingi na huyu bwana huku nyuma ya pazia anaziandika. Mwisho wa siku yule mwandishi akaja na Marwan ibn al-Hakam akamwambia Abu Huraira, huyu bwana alikuwa anaandika zile hadithi ulizokuwa unazisoma. Basi Abu Huraira akamwambia, soma zile hadithi ulizokuwa umeziandika. Huyu bwana akasoma zile hadithi akaridhika kwamba kweli ulivyoandika ndivyo nilivyokuwa nasoma. Kisha akaondoka Abu Huraira. Baada ya mwaka takriban, kiongozi akamuita tena Abu Huraira akamwambia, naomba utusomee hadithi zile zile ulizotusomea mwaka jana, kuona kwamba je, bado anazo au zimemtoka. Fahaddathahum wama akhtaa fi harfin wahid. Abu Huraira akazirudia tena zile hadithi na hajakosea hata kwenye herufi moja. Mwaka mzima. Sisi siku moja huwa ni kubwa. Yaani unachohifadhi asubuhi ikifika jioni hakipo. Kuachilia mbali wiki. Inawezekana yale tuliyosoma Jumanne iliyopita sasa hivi tukiulizana mtihani, bali wengine washasahau hata hadithi tuliyosoma yaanzaje, yamalizikaje. Uongo? Ni waulizi hapa kwa kuwaelekea. Mushkila. Na dawa ya ilmu ni kuhifadhi. Katika mambo ambayo yanamsaidia mtu kupata ilmu ni kuhifadhi kile ambacho anajifunza. Na tulitoa huo ushauri mwanzo kabisa kwamba jamani, yeye tuwe tunazihifadhi hizi hadithi na hatujachelewa. Leo tuko kwenye hadithi ya 9, bado tuna fursa nzuri. Tukimaliza kitabu na wewe angalau unasema katika vitabu vya hadithi nilivyohifadhi ni al-Arbaina an-Nawawiyya, hadithi 40, hadithi 50, si haba. Naamini kwa umri huu hadithi zilizopita kwenye masikio yetu ni zaidi ya 1000. Lakini inawezekana ukiambiwa soma hadithi 5 tu zilizonyooka ikawa kizungumkuti. Kwa hiyo nasi tujitahidi, hata kama tutomfikia Abu Huraira, lakini tuwe na baadhi ya salio kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakataza yaepukeni. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakataza yaepukeni. Haya ni maneno mafupi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kama tulivyoeleza maana yake ni pana.
Hata Bwana Mtume hajataja ametukataza nini, ametukataza kipi, kwa lugha gani, katika mnasaba gani, lakini akakusanya yote ambayo ameyakataza, akakaza hayo makatazo kwa kusema maana haitukum anhu fajtanibuhu, chochote ambacho nimewakataza kiepukeni. Kwa hiyo ni maneno mafupi yenye maana pana, yanaingia katika maneno haya kila tuliokatazwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Matendo tuliyokatazwa tuyaache, kauli tulizokatazwa tuziache, akhlaqi, tabia tulizokatazwa tuziache, miamala tuliyokatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pia tuiache. Kwa hiyo kila alichotukataza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kinaingia kwenye hii hadithi, maana haitukum anhu fajtanibuhu, chochote nilichowakataza kiepukeni. Na ukiangalia kipande cha kwanza maana haitukum anhu fajtanibuhu, na kipande cha pili wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Kwenye makatazo Bwana Mtume hajatuwekea uwezo, bali imetoka amri ya moja kwa moja, maana haitukum anhu fajtanibuhu atlaqa an-nahya duna at-taqyid bil istita'a. Bwana Mtume ametangaza tu katazo bila kuhusisha uwezo, kwamba nilichowakataza kiepukeni. Hajasema nilichowakataza kiepukeni kadri ya uwezo wenu, amesema nilichowakataza kiepukeni. Limadha? Lianna almanahi turuk waturuku mustataa, kwa sababu unapokataza kitu maana yake unaacha kufanya, na kuacha hakuhitaji uwezo, kufanya ndiko kunakohitajia uwezo. Kila mwanadamu anaweza kutokufanya, lakini si kila mwanadamu anaweza kufanya. Kwa hiyo annahyu maana yake usifanye kitu fulani, usisengenye, unaweza kuacha kusengenya. Usidanganye, unaweza kuacha kudanganya. Usile mali ya haram, unaliweza hilo. Kwa hiyo kwenye kuacha hatujaangaliwa uwezo, kwa sababu kuacha kila mmoja anaweza, na kuacha ni kama vile hujakalifishwa kuongeza kitu, bali umekalifishwa ubaki kama ulivyo. Ukiambiwa usidanganye, maana yake usizungumze, nyamaza. Na ukiambiwa nyamaza, umeongezewa mzigo, umepunguziwa mzigo, umeondoshewa mzigo. Huwezi kusema bana, mimi siwezi kukaa mdomo kimya, mimi lazima niseme, au unaposema umeamua. Lakini kunyamaza ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kwenye makatazo Bwana Mtume ametukataza kila kitu, kwa sababu kila tulichokatazwa inawezekana kukiacha, na wala haitegemei uwezo wa mtu kwamba mimi kwenye hili bana naweza, kwenye hili siwezi, kwa hiyo hili nitawacha, hili nitafanya hata kama halifai. La, maana haitukum anhu fajtanibuhu, kila nilichowakataza kiepukeni. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na kila nilichowaamrisha kiendeeni, kifanyeni kadri ya uwezo wenu. Kwa hiyo kwenye yale ya kufanya katika mambo ya khairat na taat, sheria ikazingatia uwezo. Na uwezo huu uliotajwa kwenye hadithi hii umetajwa kwenye baadhi ya ibada, mfano ibada ya hija, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, Allah amewafaridhishia waja ibada ya hija kwa yule ambaye ataweza. Bali uwezo kwenye ibada na kwenye taat umetajwa katika ibada kwa ujumla wake, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah azza wa jalla kadri ya vile ambavyo mtaweza. Na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa baadhi ya masahaba kwenye baadhi ya ibada yametoka pia katika utaratibu huu wa kuzingatia uwezo na alistitaa. Kwenye hadithi ya Imran ibn al-Husayn aliposibiwa na maradhi ya bawasir, akamwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, na haya maradhi nifanyeje kwenye sala? Bwana Mtume akamwambia, salli qa'iman, swali wima, fa in lam tastati fa qa'idan, ukishindwa swali kitako, Fa in lam tastati fa ala jambin, ukishindwa swali ukiwa umejinyoosha. Madamu tu uswali, lakini uwezo wako unaangaliwa. Kama huwezi kuswali ukiwa umesimama, swali ukiwa umeketi, eh? Huwezi ukiwa umeketi, swali ukiwa umelala. Lakini kwenye maasi hakuna uwezo kwamba wewe ikiwa huwezi kukaa mwezi bila ya kuzini, basi fanya hata miezi miwili uzini mara moja. Hamna. Kwamba wewe kwa siku lazima umalize pakti moja ya sigara, basi fanya hata sigara mbili kama huwezi kuacha pakti nzima. La. Kwa hiyo kwenye makatazo wacheni kabisa moja kwa moja, lakini kwenye maamrisho fatu minhu mastata'tum, sheria inazingatia uwezo. Na hii ni sehemu katika rahma za Allah azza wa jalla ala ibadi, ni rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake, kwa sababu kweli katika kuyafanya mambo watu wamekhtalifiana uwezo wao. Huyu anaweza hili, huyu anaweza hili, huyu hili haliwezi na huyu hili haliwezi. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mambo ya ibada na zile amri za sheria, uwezo na utofauti wa uwezo vile vile unazingatiwa. Alawamir wan nawahi anwa', maamrisho na makatazo yamegawanyika sehemu kadhaa. Tukianza na maamrisho, minha ma yakunu wajiban wa minha ma yakunu mustahabban wa manduba. Amri ziko ambazo ni wajib na katika amri ziko ambazo si wajib. Wajib maana yake nini? Ukifanya umetekeleza wajib na utapata thawabu, ukiacha unahesabika kuwa umefanya dhambi. Na kile ambacho si wajib ukitekeleza unapata thawabu na unakamilisha yale ambayo ni ya wajib katika thawabu na fadhila, na ukiacha hutopata madhambi, bali itakuwa umejipotezea fursa ya khairi. Hadha min haythu alhukm. Haya maamrisho tunagawanya hivi kwa mujibu wa hukumu ya sheria, lakini kwa mujibu wa utekelezaji, wewe Muislamu kila amri unatakiwa uitekeleze kadri ya uwezo wako bila ya kuangalia je, hii ni lazima au si lazima. Madamu ni amri, iwe imekuja ndani ya Qur'an au kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unatakiwa uitekeleze kutafuta zile khairi zinazopatikana kwenye amri hiyo. Lakini ili kubaini kwamba amri zimegawanyika sehemu mbili, turudi kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, laula an nashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, kama sikuchelea uzito juu ya umma wangu ningeliwaamrisha wapige msuwaki kila wakati wa sala. Kwani hajaamrisha? Kaamrisha. Lakini amri anayokusudia hapa ambayo ameiacha kwa kuchelea uzito ni ile amri ya ulazima. Kwa hiyo kama amri ya ulazima haipo, imebakia amri ya nini? Imebaki amri ya sunna. Kwa hiyo kupiga mswaki ni amri, lakini laisa al-amru fihi lilwujub wa inma huwa lilistihbab. Amri kwenye kupiga mswaki si amri ya ulazima, ni amri inayoonyesha kwamba jambo hili linapendeza. Kwa hiyo atakayepiga mswaki kwa kufuata amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, adraka alfadila, itakuwa amefanya khairi na amediriki fadhila. Na yule ambaye hatopiga mswaki hatohesabika kuwa ameingia katika makosa, isipokuwa kwenye baadhi ya hali, lakini kwa kuacha kupiga mswaki atakuwa amepoteza fadhila na thawabu zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala ni hadithi ambayo ahlul ilmi wanaitumia kuonyesha kwamba amri zimegawanyika sehemu mbili, amri ya ulazima na amri ambayo si ya ulazima. Vile vile makatazo yamegawanyika sehemu mbili. Ma kana minha ala sabili at-tahrim hadha yata'ayyanu tarkuhu, wa ma kana minha ala sabili at-tanzih hadha tarkuhu aula wa afdal. Ni yale makatazo ambayo yamekuja katika njia ya kuonyesha kwamba ni haramu moja kwa moja, hayo kuyaacha ni lazima, na ukiyafanya Unapata madhambi. Na kuna yale makatazo ambayo si ya uharamu, lakini bora zaidi ni kuacha. Ili nieleweke hapa, lazima nitoe mfano. Mfano, kunywa maji kwa kusimama. Sawa sawa. Bwana Mtume anasema la yashrabanna ahadukum qa'iman, mmoja wenu asinywe akiwa wima. Lakini imethibiti kwamba yeye ashawahi kunywa maji akiwa wima, na wengine katika masahaba walishawahi kunywa maji wakiwa wima. Kwa hiyo afdal na aula ni kunywa maji ukiwa umeketi, sawa sawa. Lakini linapotokea jambo ukanywa ukiwa uko wima, huisabiki kuwa umepata madhambi, lakini ilikuwa aula zaidi kunywa ukiwa umekaa. Ma amartukum au ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, niliyokukatazeni yaacheni. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na yale niliyowaamrisha yafanyeni kadri ya vile ambavyo mtaweza. Kama ambavyo katazo la kuyaepuka yote tuliyokatazwa limebeba vitu vingi, vile vile maamrisho ya kuyafanya yale ambayo tumeamrishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yamebeba vitu vingi. Kila tulichoamrishwa basi kinaingia kwenye maelekezo haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa'tu minhu mastata'tum. Tayib, hapa kuna masala mingi ya kujadili kwenye maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ili tuyajadili vizuri tunatakiwa tupitie kwenye baadhi ya mifano inayoendana na uhalisia wa maisha yetu. Kila ibada ambayo tunaifanya la takhlu min almashaqqa, hakuna ibada ambayo haina mashaka, haina tabu. Mashaka tunamaanisha tabu, eh? Kila ibada ambayo unatakiwa uifanye ni lazima itakuwa na sehemu katika tabu. Kwa hiyo istitaa anayoizungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pale panapokuwa na tabu ikaghilibu subra ya kawaida. Kufanya ibada fulani kuna tabu, na hii tabu haivumiliki, haiwezekani kustahamiliwa. Basi pakiwa na tabu hiyo, sheria inazingatia alistitaa kwamba hili kwa tabu inayopatikana huliwezi, basi shuka, usifike kwenye daraja hii, njoo kwenye daraja ya chini yake. Wa ila kila ibada inakuwa na mashaka, kila ibada inakuwa na uzito. Maadamu ni uzito unaostahamilika kibinadamu, huu si uzito ambao utakupa ruhusa ya kuacha hiyo ibada ukafanya chini yake au ukaiacha kabisa. Lakini panapokuwa na uzito hasa ambao hauvumiliki, hapo uzito huo unazingatiwa, unaweza kukufutia hiyo ibada au unaweza kukupunguzia hiyo ibada. Mathalan, ibada ya sala, kwa siku unatakiwa uswali mara 5. Kuna uzito, alisi kadhalika? Uzito upo, lakini ni uzito ambao unastahamilika. Kwa hiyo huwezi kuleta hoja kwamba fattaqullaha mastata'tum, jamani, swala ya alfajiri kwangu ni ngumu sana. Kwa kila mtu ni ngumu, lakini ugumu huu unavumilika, swala hii itaendelea. Lakini kwa mfano mwingine, unaswali swala zote, unatakiwa utawadhe kwenye swala ya alfajiri, maji ni baridi, na ukitumia maji labda kwa maradhi ulionayo, maradhi hayo yatazidi, basi hapo unaambiwa acha kutumia maji. Kama huna kitu cha kufanya maji hayo yawe ya moto, tumia mchanga, tayamamu, nenda kaswali. Kwa nini? Sababu hapa pameingia uzito ambao haustahamiliki katika hali ya kawaida, na ni uzito ambao unaleta madhara na unaongeza maradhi. Kwa hiyo tabu ya aina hii ndiyo tabu ambayo inazingatiwa na inahusiana na al-istitaa. Lakini zile tabu za kawaida zipo katika ibada zote, madamu zinastahamilika na zinamudika, tabu hizi haziathiri katika kuipunguza ibada au kuiondosha ibada. Lakini tunapoizungumzia al-istitaa, maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Yanaonyesha kwamba kitu ambacho umeamrishwa kitekeleze katika namna ulioamrishwa na usikiache isipokuwa pale ambapo uwezo wako utakuwa umefika mwisho. Tuje kwenye swala hiyo hiyo. Kweli Bwana Mtume kampa maelekezo ya Imran ibn al-Husayn kwamba swali wima, ukishindwa kaa, ukishindwa lala. Lakini ukiangalia haya maelezo ni kwamba mtu anatakiwa aanze kuswali akiwa amesimama kama anaweza, kama hawezi akae, kama kukaa pia hawezi alale. Kwa hiyo huwezi kuhamia kwenye kulala mpaka pale utakaposhindwa kuswali kwa kukaa, na huwezi kuhamia kwenye kukaa mpaka pale utakaposhindwa kuswali ukiwa umesimama. Hili ni jambo muhimu. Huwezi kuruka hatua za dharura kama hatua ya kabla unaiweza. Ndio maana katika makosa ambayo watu wanayafanya, hususan wanaoswali kwa kukaa kwenye viti misikitini, mtu ameingia msikitini anatembea, akiwa nje mnasimama mnazungumza vizuri, lakini akiingia tu msikitini swala inakimiwa, anavuta kiti, anakaa juu ya kiti. Takbiratul ihram, Allahu akbar, anaipiga akiwa yuko nini? Yuko juu ya kiti, amekaa yani. Sasa huyu kweli anashindwa kusimama hata dakika 5 ile takbiratul ihram, Allahu akbar, alafu labda ndo hali ikibadilika akae. Anaweza, lakini ile mtu ashazoea kwamba kwa kuwa mimi naruhusiwa kukaa ndani ya swala yangu na ianza mwanzo kabisa nikiwa nimekaa. Hapana, kusimama ni nguzo katika nguzo za swala, na nguzo haiachwi isipokuwa pale inaposhindikana kabisa. Kwa hiyo inawezekana wewe una shida, lakini kama unaweza kusimama hata dakika 2, ingia katika swala ukiwa umesimama na kiti chako kiko nyuma hapo, hali ikianza kubadilika kaa. Kwa hiyo usianze kwa kukaa ile hali una uwezo wa kuanza ukiwa umesimama, huenda swala yako ikawa imebatilika au ikawa imeharibika. Kwa hiyo tuyaelewe vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na kile nilichoamrisha kifanyeni kadiri ya uwezo wenu. Ili tueleweke vizuri, tuje kwenye mfano mwingine. Unatakiwa ufunge, labda funga ya nadhiri au funga ya faradhi nyingine, lakini wewe uwezo wako ni kufunga mpaka saa 6 mchana, ndio uwezo wako hasa, yani baada ya hapo hutoboi, na wewe ni mukallafun shar'a, umekalifishwa na sheria, lakini uwezo wako ni mpaka saa 7. Baada ya hapo huwezi tena kufunga. Je, itafaa kwako ufunge mpaka muda huu alafu baada ya hapo ufungue au inakuwaje? Kwenye ibada mfano wa hii wanasema wanachuoni, as-sawmu la yatajazzau, saumu haigawanyiki katika mgawanyo huu kwamba ufunge masaa ufungue masaa. Ni moja kati ya mawili, funga yote au fungua yote kwa vile ulivyo. Lakini kufunga nusu kwamba naweza mpaka hapa, kama unaweza nusu, ni moja kati ya mawili, wewe unahesabika kuwa huwezi kabisa. Kama unaweza nusu ni kwamba huwezi kabisa, au unaweza kabisa lakini unajitengenezea mazingira ya kuto kuweza. Kwa hiyo ibada hii ili ipate fadhila ni lazima ikamilishwe. Kwa hiyo ima ufunge yote au uache yote, lakini unapofunga nusu unahesabika hujafanya kitu. Na katika miujiza niliwahi kuielezea hapa, kwa maana maajabu yaliyowahi tokea kwenye ufahamu finyu. Kuna bwana mmoja baada ya kutambua kwamba anayefunga siku ya Arafa fadhila zake ni, anayefunga siku moja ya Arafa anahesabika mwaka mzima, mwaka mzima. Sasa huyu bwana alifunga mpaka mchana, alipofika mchana akafungua. Eh bana, vipi? Akasema mimi inanitosha miezi 6. Yaani kama ukifunga siku nzima unapata fadhila za kufunga mwaka mzima. Mimi nafunga mpaka saa 6 tu, miezi 6 kwangu inanitosha kabisa. Huyu hapati kitu.
Sababu hii ibada ili upate ujira ni lazima uikamilishe yote. Innama ahlaka alladhina qablakum au min qablikum, hakika kilichoangamiza wale waliokuwa kabla yenu vitu viwili. Kathratu masailihim, kwanza ni wingi wa maswali yao. Jambo la kwanza katika yale yaliyoangamiza waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, ni kukithirisha maswali. Na maswali ambayo ni sababu ya kuangamia ni maswali ambayo hayana haja, ni maswali ambayo mtu anatafuta uzito, au ni maswali ambayo kama zama za Bwana Mtume huenda maswali hayo yakapelekea baadhi ya vitu vilivyokuwa halali kuharamishwa, ama vile ambavyo havikuwa wajib kuwajibishwa. Na kwenye kipengele hiki cha wingi wa maswali ndio tunapata siri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuyasema maneno haya, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Ameeleza al-Imam Muslim fi sahihi hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khataba an-nas. Siku moja Bwana Mtume aliwahutubia watu akawaambia, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju, Allah amewafaradhishia ibada ya hija, hivyo basi hijini. Faqama rajulun faqala ya Rasul Allah fi kulli amin, kuna bwana mmoja akasimama akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, tuhiji kila mwaka? Bwana Mtume akampuuza, hakutaka kumjibu. Akarudia mara ya pili, fi kulli amin, akampuuza. Akarudia mara ya tatu, fi kulli amin ya Rasul Allah. Bwana Mtume akakasirika, alafu akasema, lau qultu na'am la wajabat, kama ningesema ndiyo ingekuwa ni wajibu. Wala wajabat mastata'tum, na kama ingekuwa ni wajibu kwa mwenye uwezo kuhiji kila mwaka lingewashinda hili. Dharuni ma taraktukum, kwa yale ambayo nitawaacha msiniulize. Fa inma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, kwa hakika kilichoangamiza waliokuwa kabla yenu ni wingi wa maswali waliokuwa nayo ambayo hayana faida, na kwa kukhtalifiana kwao kwa mitume waliotumilizwa kwao. Kwa hiyo wingi wa maswali ambao unachukiza ni yale maswali ambayo hayana umuhimu, wanasema si maswali ya kiilmu. Au zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni yale maswali ambayo huenda yangebadilisha upepo, hukumu ikawa nzito au jambo likatiliwa uzito, kisha baada ya hapo watu washindwe. Lakini maswali ambayo yana ilmu, maswali ambayo yana faida, haya ni muhimu kuulizwa, bali kuuliza maswali ya aina hiyo ni sehemu katika dini. Na katika vitu ambavyo vinaongeza ilmu ni maswali, lakini yawe ni maswali ya kiilmu. Swali la kiilmu ni lipi? Ni lile swali ambalo unahisi ukipata jibu lake litakusaidia katika ibada zako, litakufanya utekeleze ibada kwa namna sahihi. Unaswali, kuna kitu labda unaswali swala, kuna kitu unahisi unakifanya ndivyo sivyo, unauliza ili upate jibu, uswali swala yako kwa namna ambayo unahisi itakuwa namna sahihi. Wewe unataka kutoa zaka lakini hujui unatakiwa ufanyeje, unauliza ili uweze kutekeleza ibada hiyo kwa namna ambayo ni namna sahihi. Lakini kuna maswali mtu anauliza anajua kabisa hapa nikijibiwa au nisipojibiwa sipunguzi wala sizidishi. Maswali ya aina hii ndiyo maswali ambayo yanachukiza kwenye sheria na ndiyo yaliyokatazwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hata Bwana Mtume anatueleza waliokuwa kabla yenu katika yale yaliyowaangamiza ni wingi wa maswali yao yasiyokuwa na maana. Bwana Mtume kwenye baadhi ya hadithi ametueleza mfano wa maswali hayo, lakini pia ndani ya Qur'an kuna mfano wa maswali hayo yaliyokuwa sababu ya wale waliokuwa kabla yetu kuangamia. Mfano, ukisoma Suratu Nisa Aya nambari 153, yaqulu Allahu tabaraka wa taala: yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaban minas samaa faqad sa'alu Musa akbara min dhalik faqalu arina Allaha jahra. Ewe Muhammad, wanakuuliza na wanakuomba Mayahudi na Manasara, an tunazila alaihim kitaban minas samaa, wateremshie kitabu kutoka mbinguni, kimeshuka hivi wakione, na ikiwezekana patajwe pia majina yao, walinganiwe kabisa ndani ya hicho kitabu kwamba wewe fulani slimu, wewe fulani slimu, wewe fulani slimu. Faqad salu Musa akbara min dhalik, ama Yahudi wasikutese, walimuomba Musa makubwa kuliko haya wanayokuomba wewe. Walimwambiaje? Faqalu arina Allaha jahra, walimwambia tuonyeshe Mungu wetu tumuone hivi wazi wazi. Wanataka wamuone Mungu, yani ili wamuamini lazima wamuone. Na haya ni maswali walikuwa wanaomba kujibiwa na mitume kwamba ewe Muhammad tuonyeshe Mungu tumuone, ewe Musa tuonyeshe Mungu tumuone, mkishamuona tuteremshie kitabu kutoka mbinguni tuone majina yetu yametajwa. Kwa hiyo ni maswali ambayo haya ya kutafuta uzito na ugumu. Kama mnataka kitabu kutoka mbinguni, na maana kila anayetakiwa kuslimu lazima kiteremke kitabu kimetaja jina lake. Kila anayetaka kuamini ni lazima amuone Allah azza wa jalla kwa macho yake. Kwa hiyo ni maswali ambayo ndani yake kuna taannut, ni maswali ambayo ndani yake kuna takalluf. Na haya ahlul kitab walimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia walimuomba Nabiyullahi Musa. Mfano wa maswali haya ndiyo maswali yaliyopelekea hawa watu kuangamia. Lakini pia katika mifano ni kile kisa cha ng'ombe kinachowahusisha Banu Israili. Ilipotokea jinai, wakatafuta ufumbuzi kwa Nabiyullahi Musa. Kuna mtu mmoja kauawa, haijulikani nani aliyemuua. Kwa hiyo wakataka kujua nani muuaji, wakaenda kwa Nabiyullahi Musa awafanyie namna wajue muuaji ni nani. Basi Musa akawaambia alayhi salatu wassalam, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ili mpate ufumbuzi Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Mkishachinja huyo ng'ombe, mumkate sehemu, mchukue ile sehemu mliokata, mumpige yule maiti. Yule maiti atafufuka, atawaambia kauliwa na nani. Yani ilikuwa ni hisabu nyepesi hivyo. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Nini hakijaeleweka hapa? Eti jamani, kuna swali kwenye haya maelekezo. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Walikuwa watafute ng'ombe wachinje, waendelee na kile ambacho wameelekezwa, lakini wakaanza maswali. Ana umri gani huyo ng'ombe? Ana rangi gani? Sifa zake ni zipi? Falamma shaddadu shaddada Allahu alayhim, walipoanza maswali mazito kweli pia majibu yakaja mazito, akatajiwa rangi ambayo hawajawahi kuiona, baqaratan safra. Nyinyi mnataka kujua sana, sasa tafuteni ng'ombe wa rangi ya njano. Mshawahi kumuona huyo ng'ombe? Labda kwenye mitandao, lakini hivi kwa macho yenu sidhani kama mmemuona. Kwa hiyo walipoweka uzito, Allah naye akawekea uzito. Sasa maswali ya aina hii ndiyo maswali ambayo yatapelekea umma kuangamia. Ibn Rajab alayhi rahmatullahi ta'ala anasema waqad inqasama an-nasu fi hadha al-babi aqsaman, kwenye huu mlango wa maswali watu wamegawanyika makundi. Kundi la kwanza, saddu baba almasail, wamefunga kabisa mlango wa maswali, yani tahadhari yao imepitiliza, wakapiga marufuku maswali, hamna kuuliza. Kwa nini? Kwa sababu maswali ni sababu ya watu kuangamia, na hawa wamekosea. Yani kuna makundi wao kuulizana, shekhe akisema kasema, hamna swali, na ukiuliza unaonekana huna adabu. Kwa hiyo kinachokuja nenda nacho hivyo hivyo, hata kama hujakielewa. Sasa hawa ndio wale ambao wanasikiliza hadithi lakini wanahifadhi bila ya kujua maana, hata kama hujaelewa marufuku kuuliza. Rai hii ni dhaifu. Lakini kundi jingine nao pia wakapitiliza kuja chini, tawassau fi tawlidi almasail qabla wuqu'iha, hawa wamepitiliza mpaka wakawa wanatengeneza maswali kabla ya vitu kutokea. Huu nao pia Ni mubalagha, kwamba shekhe, ikitokea hivi je, itakuwaje? Masahaba walikuwa wanachukia maswali ya aina hii, na wanasema maswali ya aina hii ya kutengeneza ambayo mara nyingine kutokea pia ni muhali, bora litengenezwe na linawezekana kutokea, kwa sababu katika kutengeneza swali unaweza kutengeneza swali katika kitu ambacho kiliwahi kutokea sawa sawa, au kina mazingira ambayo unahisi kwa mazingira haya inawezekana hicho kitu kutokea, lakini unatengeneza kitu ambacho hakipo kabisa. Wanasema hii pia si sahihi. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in walikuwa wanachukia maswali ya aina hii. Yani mtu anatengeneza tu dudo lake alafu anaibua swali, kitu ambacho hakijawahi kufikiriwa kwenye akili za watu kwamba kitatokea. Zaid ibn Thabit na Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhum na masahaba wengine walikuwa wanapoulizwa jambo wanauliza awaqa'a, hilo jambo limeshatokea? Wakiambiwa ndio, wanalitolea fatwa kama wanajibu, kama hawanajibu wanasema nendeni kwa fulani. Wakiambiwa bado halijatokea wanasema da'uha hatta taqa, wacheni mpaka hilo jambo litokee. Bali baadhi ya ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wanasema katika alama za mtu kunyimwa ilmu ni kutengeneza maswali ambayo hayana uhalisia. Katika alama za mtu kunyimwa ilmu ni kutengeneza maswali ambayo hayana uhalisia. Akaona anapata ilmu, kumbe anapata vitu ambavyo wala havina hadhi ya kuitwa kuwa ni ilmu. Yani kuna watu wapenda vidudaduda hivi, yani ili mradi aonekane ana maswali magumu, lakini ukiangalia anachokiuliza hata ukimjibu hana kitu. Wenyewe wanachuoni wanaita kushurul ilmu, pumba za elimu zile. Pumba za nini? Pumba za elimu. Kwa mfano shekhe, ikitokea moja, ikitokea mbili, ikitokea tatu, anakuuliza vitu ambavyo havipo, ile hali vile ambavyo vipo yeye havitambui. Wanasema ahlul ilmi, hii ni alama katika alama za kunyimwa ilmu. Hii haina maana tusiulize, tuulize, na hata vile ambavyo havijatokea tuviulize, lakini kama vipo katika hisabu ya kutokea na vinakubalika kiakili. Masahaba walikuwa wanauliza. Mfano Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhu anasema watu walikuwa wanamuuliza Bwana Mtume mambo ya kheri, mimi nilikuwa ninamuuliza mambo ya shari ambayo hata hayajatokea, kwa ajili ya tahadhari kwamba likitokea hili nafanyaje. Lakini mambo yaliyokuwa anayauliza ni mambo ambayo yanakubalika kiakili na ni mambo ambayo kwa mujibu wa maelezo ya Mtume alishaeleza kwamba patakuja kutokea 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo Hudhaifa alikuwa anauliza, ya Rasulullah, likitokea hilo na mimi nipo nifanyeje? Hiki ni kitu ambacho kina mantiki. Yani mfano Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia masahaba katika alama za kusimama kwa kiyama ni kuja kwa Masihu ad-Dajjal, na siku yake ya kwanza itakuwa ndefu, siku yake ya pili ndefu lakini sio kama ya kwanza, siku yake ya tatu ndefu lakini sio kama ya pili. Huyu Masihu ad-Dajjal bado hajaja, lakini madamu Mtume kasema atakuja, masahaba wakatengeneza swali, ya Rasulullah, akija hii siku ya kwanza ambayo urefu wake ni kama mwaka, kwenye swala twafanyaje? Hili ni swali ambalo lina maana, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawajibu. Lakini maswali ambayo hayana mantiki, hayana faida ya kiilmu, ni maswali ambayo tunatakiwa kuepukana nayo. Maneno haya ya kutukataza maswali na kwamba kuuliza maswali ni sababu ya kuangamia, katazo hili linafanana na kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, enyi mlioamini msiulize vitu ambavyo mkidhihirishiwa vitawaudhi. Taban hapa ilikuwa inakusudiwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ilitokea kipindi fulani masahaba wakawa wanamuuliza Bwana Mtume maswali magumu salawatullahi wasalamuhu alayhi, na maswali mengine yana fedheha ndani yake. Wengine waliwahi kumuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, man abi, ewe Mtume wa Allah, baba yangu ni nani? Sababu ulikuwa wanasemwa semwa, wewe usione hivi wewe. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuuliza Mtume, man abi, baba yangu ni nani? Na Bwana Mtume alikuwa anawajibu, wewe baba yako fulani.
Mwingine alimfuata, ya Rasulullah, aina ana, mimi siku ya kiyama nitakuwa wapi? Akamwambia anta finnari, wewe motoni. Akamwambia abi wa abuka finnari, baba yangu na baba yako wote motoni. Mwingine kapotelewa tu na ngamia wake, anamfuata Mtume, ya Rasulullah, aina naqati, ngamia wangu yuko wapi? Kampoteza yeye, hajamuuliza Mtume. Kwa hiyo walikuwa na maswali ya ajabu ajabu ambayo hayana faida za kiilmu. Ikateremka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya, enyi mlioamini msiulize vitu ambavyo in tubda lakum tasuukum, kama mtapata majibu yake itakuwa ni vitu vyenye kuwakera. Kwa hiyo aina ya maswali ambayo ni sababu iliyopelekea waliokuwa kabla yetu kuangamia ni yale maswali ambayo hayana faida ya kiilmu, bali ni maswali ambayo yanatafuta uzito katika sheria ya Allah azza wa jalla. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, maswali haya yalikuwa yanakatazwa kwa kuchelea na badiliko katika nini? Katika sheria. Lakini hata zama hizi maswali yasiyokuwa na faida yanakatazwa kwa sababu lengo ni kutafuta ilmu, lengo sio kukwazana katika ilmu. Masahaba walikuwa ni wingi wa maswali, lakini maswali yao yalikuwa ni maswali yenye faida ndani yake. Na kwenye kuuliza, madamu ni swali la kiilmu na lenye faida, mtu hatakiwi kuwa na haya. Tunaambiwa watu wa aina mbili hawawezi kujifunza, almustahi walmustakbir, mwenye kuona haya na yule mwenye kibri. Nabii Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, Allah warehemu wanawake wa Kiansar, hawakuwa wanazuiliwa na haya katika kuuliza maswali, lakini ni maswali ambayo yanahusiana na dini. Kuna mama mmoja aliwahi kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nafikiri ni Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik. Akamuuliza Bwana Mtume swali gumu kidogo, lakini ilikuwa ni swali la kisheria. Akamwambia, ya Rasulullah, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, je, mwanamke anatakiwa aoge akiota anafanya tendo la ndoa? Ummu Salama yupo anasikiliza hili swali, anayeulizwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hili swali ukiliangalia unaweza ukasema ni swali ambalo halina haya, lakini ni swali la kiilmu, sababu inawezekana ukawa una swali na janaba wa anta la tash'ur, na janaba haliondoki kwa kuoga tu, uoge na uwe na nia ya kuondosha janaba. Kwa hiyo wasiwasi wake Ummu Sulaim, inawezekana wanawake mara nyingine wanaswali na majanaba wa hum la yash'urun. Kwa hiyo ni swali lilikuwa la kiilmu kwa sababu litamsaidia katika ibada, pamoja na kuwa linaonekana ni swali ambalo kama vile amewavua nguo wanawake, na ndicho alichokisema Ummu Salama, ya Umma Sulaim laqad afdahti nisa, umewafedhehesha wanawake, swali gani hili? Lakini Bwana Mtume akamwambia hapana, hajawafedhehesha, ni swali muhimu. Akamwambia naam, idha hiya ra'at alma, ndio atatakiwa kuoga kama ataona maji ya uzazi, kwa maana manii. Kama yatadhihiri atatoka nje, anatakiwa aoge. Sharti hili si kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Yani khurujul mani ni sababu min asbabi alghusl, alghusl alwajib. Kutokwa na manii ni katika sababu za kuoga, kule kuoga kwa lazima. Lakini manii anatoka kwa moja kati ya sababu mbili, ima kwa shahwa ukiwa macho au ukiwa usingizini. Sawa sawa. Kwa yule ambaye ameota ni moja kati ya mambo mawili. Unaweza ukaota ukiwa usingizini, uko kwenye tendo la ndoa, ili uoge na lazima utakapoamka uone manii. Kama hakuna manii wala athari yake, hata kama unakumbuka, wewe hutakiwi kuoga, yani si lazima kuoga. Lakini mara nyingine unaweza ukaamka ukumbuki kwamba uliota, lakini maji unayaona hapa, unatakiwa uoge. Kwa hiyo kwenye ndoto kinachoangaliwa ni almanii. Sawa sawa, kinachoangaliwa ni almanii, sawaan unakumbuka umeota au hukumbuki umeota. Unapoamka ukaona kuna almanii, yajibu alaika alghusl. Kwa hiyo kwenye ndoto kinachozingatiwa alma, ndio maana anasema alayhi salatu wasalam, innamal ma'u min alma'i.
Maji hutokamana na maji, yani maji ya kuoga ni lazima uone maji ya uzazi, lakini kwenye ndoto. Ukija kwenye tendo la ndoa katika hali ya kawaida, maji huku hayazingatiwi, haizingatiwi maji. Sawa umetokwa na manii au hujatokwa, madamu umefanya tendo la ndoa, kuoga ni lazima. Kwa hiyo kwenye kuota maji yanazingatiwa, lakini kwenye kufanya tendo la ndoa maji hayazingatiwi. Kinachozingatiwa ni tendo lenyewe. Hili ni swali moja aliloliuliza Ummu Sulaim kuonyesha kwamba masahaba walikuwa wanauliza. Na alikuja mwanamama mwingine kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, haidhi yangu imekatika, najitaharisha vipi? Periodi imeisha, najitaharisha vipi? Ni swali la siri hili, lakini ni swali la kiilmu. Mwanamama anataka ajue anafanyaje. Bwana Mtume akampa maelekezo. Mwisho ameshindwa kuyaelewa, Bi Aisha akamuita faragha, akamuelewesha zaidi. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma aliwahi kuulizwa ni ipi siri ya ilmu yake, akasema vitu viwili. Katika hivyo viwili akasema alikuwa na ulimi mwepesi katika kuuliza. Kwa hiyo kuuliza kunafaa, lakini yawe ni maswali ambayo ni maswali ya kiilmu. Tofauti na hivyo itakuwa tunaingia katika mlango huu aliyotutahadharisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, hakika kimewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, wingi wa maswali yao. Ndio maana katika mambo matatu aliyotuelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba Allah anayachukia, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Kuna mambo matatu Allah anayapenda myafanye na kuna mambo matatu Allah hapendi myafanye. Katika hayo matatu, wa kathrati sual, yakrahu lakumul qil wal qal wa kathratu sual wa idha'atu almal. Allah hapendi moyo wa mbea, hapendi mtumie mali matumizi ambayo si sahihi, lakini pia hapendi wingi wa maswali ambayo hayana faida. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na cha pili kilichopelekea waliokuwa kabla yenu ni kukhtalifiana kwao kwa mitume wao. Ikhtilafuhum ala anbiyaihim, kukhtalifiana kwao kwa mitume wao. Maana yake nini? Mtume anaamrisha hivi, wao wanakwenda hivi. Mtume anasema hivi, wao wanatafuta hila ya kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii pia mara nyingine inazaliwa na yale aina ya maswali ambayo watu wanauliza. Yaani mtume leo kasema hivi, kuna mwingine hajaridhika, anatengeneza swali ili mradi jibu lije tofauti, aende tofauti na wengine. Hapa tayari imeshatengenezwa ikhtilafu kwa mitume. Kwa hiyo katika sababu za kutengeneza ikhtilafu ni maswali ambayo watu wanauliza. Na watu wengine hufanya makusudi, yani anakutengenezea swali ambalo anajua tu kwa swali hili utamjibu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo inawezekana unayejibu ni wewe mmoja, lakini huyu ukamjibu hivi na yule ukamjibu hivi, na wote wanakwenda kufanya kitu hiki, wanakwenda kufanya kitu kimoja. Kufanya hivi ni makosa. Unapouliza swali, uliza swali ambalo liko wazi. Usitengeneze mazingira ya kumpeleka yule anayejibu kukupa majibu fulani. Leo kuna mtu alinipigia simu, natoa mfano. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Shekhe, hivi si inafaa mtu kula nyama ya nguruwe akiwa katika hali ya dharura? Swali hilo lakini limekuja katika njia ya taarifa. Nikamwambia inafaa. Nguruwe si haramu. Nguruwe haramu, lakini inafaa. Inafaa. Kwa hiyo ina maana hata mtu akiwa na dharura akitaka kuchukua mkopo wa riba, riba si haramu. Sasa akiwa na dharura maana yake si kama nguruwe, si itafaa? Maana hapo anataka ndio, ndio, ndio. Hapana, uliza tu, je, inafaa kuchukua mkopo wa riba? Ili upate jibu moja kwa moja, inafaa ama haifai. Kwa hiyo katika maana ya kukhtalifiana kwa mitume ni pale mitume wanapotoa Maelekezo watu wakawa wanakwenda tofauti, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Ijapokuwa ikhtilafu hii inaweza ikaja kwa mujibu wa yale maneno ambayo ameyasema Mtume mwenyewe na watu wakayapokea na ufahamu ukatofautiana. Hii inawezekana ikawa ni dharura. Yani mfano imetokea kwa masahaba, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema la yusallianna ahadukum al-asra illa fi bani Quraidha, mmoja wenu asiswali swala ya alasiri isipokuwa kwenye makazi ya Banu Quraidha. Maelekezo haya anawapa masahaba baada ya swala ya adhuhuri. Kwa hiyo watu wakafunga safari, wamefika njiani, muda wa alasiri umeingia, hawajafika kwenye makazi ya Banu Quraidha. Wakakhtalifiana pale kwamba Mtume kasema hivi, hii maana yake ni kwamba lazima tukaswali kwenye yale makazi hata kama muda utatukuta njiani, au Bwana Mtume alikuwa anakusudia tufanye haraka mpaka alasiri ikifika itukute tukiwa tuko kule. Yakapatikana makundi mawili. Wengine wakasema hapana, maana yake Bwana Mtume hapa alikuwa anataka tuharakishe, haina maana kwamba alasiri itupite tusiswali mpaka tufike kule hata kama tumechelewa, la. Kwa hiyo sisi tunaswali hapa hapa njiani, wakaswali. Wengine wakasema hapana, Bwana Mtume tunatakiwa tumuelewe kama alivyosema. Hawa wakaendelea na safari. Kwa hiyo ikatokea ikhtilaf, lakini hii ni ikhtilafu katika kuyaelewa maneno ya Mtume. Mwisho wa siku Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipopata hizi taarifa hakuwalaumu hawa wala hakuwalaumu hawa, ijapokuwa waliokuwa sawa ni wale walioswali kwenye nini? Kwenye muda. Ndio maana wanasema baadhi ya wanachuoni, watu wanapokhtalifiana wakawa na sababu zinazowabeba hawalaumiwi kwenye ikhtilafu hii, lakini watu wanapokhtalifiana na hakuna sababu zinazowabeba, ikhtilafu hii ndiyo ikhtilafu inayokatazwa. Ahlul ilmi wametutajia sababu ambazo watu wakikhtalifiana kwa sababu hizo, basi ikhtilafu yao ina dharura. Wakasema ikhtilafu iko aina mbili, kuna ikhtilafu tanawu na kuna ikhtilafu tadad. Kuna ile ikhtilafu ya kwendana kinyume, ikhtilafu hii haifai. Lakini kuna ile ikhtilafu ambayo inakubalika, huyu kaelewa hivi na huyu kaelewa hivi na uelewa wote ni sawa, nasema ikhtilafu hii inakubalika. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja sababu nyingi kwenye kitabu chake kidogo kinaitwa Raf'ul Malam anil A'immati al-A'lam, kuwaondolea lawama wanachuoni. Akataja baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea watu wakakhtalifiana, lakini ni sababu ambazo zinakubalika kiakili. Muda hautoshi kuzitaja hizo sababu, lakini hii ni kutaka kueleza kwamba ile ikhtilafu ambayo ina sababu, ikhtilafu hii ina dharura wala haingii katika mlango huu. Lakini ikhtilafu ambayo haina sababu, watu wanafanya tu maksudi, ndio ikhtilafu ambayo inapelekea watu kuangamia. Niwarudishe kidogo katika kulikamilisha hili ili tupate picha ya ikhtilafu ambayo haina sababu. Masala ya dini ni masala ambayo yana ikhtilafu nyingi sana, lakini ikhtilafu zingine wanasema ahlul ilmi la tu'tabar, ni ikhtilafu ambazo hazina mazingatio, na hizi ndio ikhtilafu zinazopelekea watu kuangamia. Tuje mfano katika tafsiri ya Qur'an, watini wazaituni wa turi sinin. Allah anaapa kwa tini na kwa zaituni na kwa mlima wa Sinin, mlima wa Sinai. Tafsiri hii iko wazi, ijapokuwa wanachuoni wamekhtalifiana katika tini nini, zaituni nini, na ziko ikhtilafu ambazo zinakubalika, lakini katika ikhtilafu ambazo hazikubaliki, huku ni kwenda kinyume na yale aliyowafundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni tafsiri wanayotumia Mashia kwenye kutafsiri watini wa zaituni. Wao wanasema hapa tini na zaituni ni Hasan na Hussein. Kwa hiyo Allah aliposema watini wa zaituni, na hapa kwa tini na zaituni, wanasema hapa Allah anaapa kwa Hasan na Hussein. Vituko hivi. Kwa hiyo hii ni ikhtilafu, lakini ikhtilafu hii haikubaliki, inamtoa mtu katika mstari wa sawa. Kwa nini jamani? Hii watini wa zaituni imeteremka Maka au Madina? Hii sura hii, wa hadha albaladi alamin, Makka. Adhi Fatima aliolewa na Ali Makka au Madina? Madina. Kwa Kwa hiyo haiwezekani hapa watini wa zaituni awe Hasan na Hussein wakati hata wazazi wao hawajaoana. Kwa kweli ni ikhtilafu, lakini ni ikhtilafu ambayo haikubaliki kabisa, ni ikhtilafu ambayo haina udhuru. Kwa hiyo ikhtilafu ambazo ni sababu ya kuangamia ni zile ikhtilafu zisizokuwa na udhuru, za kwenda kinyume kwa maksudi na maelekezo ya sheria na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini ikhtilafu ambazo zina dharura katika sheria, hizi si ikhtilafu zinazoingia kwenye sababu za watu kuangamia. Tukirudi kwa wale waliokuwa kabla yetu, miongoni mwa mifano ya ikhtilafu zilizotokea kwao, katika maana ya ikhtilafu ni mtume kusema kitu hiki alafu nyinyi msikifanye. Mshakhtalifiana hapo na mtume wenu, eh? Na Banu Israil ni mfano mzuri wa kuutumia katika hili. Banu Israil hawa wafuasi wa Nabiyullahi Musa, yani walimpa tabu sana Nabiyullahi Musa. Kuna vitu vingi aliwaelekeza, lakini kwa maksudi walikhtalifiana naye. Yani mfano kipindi fulani wakati wanaomba msamaha wao kwa dhambi walioifanya, walielekezwa tu waqulu hitta, semeni hitta. Hilo neno tu hitta, hitta, hitta maana yake tunaomba msamaha utufutie madhambi yetu, ndio maana ya neno hitta. Wao wakakataa, baada ya hitta wakasema hinta. Hinta, hinta maana yake shairi, ngano. Maksudi yani mtume kasema semeni hivi, wao wanasema kitu kingine tofauti. Wamevuka al-Bahru al-Ahmar na Nabiiullah Musa, kuna mji wakatakiwa waingie, wakasema hapa ingii mtu bana, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, sisi hapa hatuingii. Mtume kashasema ingieni, wao wakasema hapa hatuingii. Hii ni ikhtilafu walikuwa wanakhtalifiana na mitume wao, wa alamthila fi dhalika kathira. Kwa hiyo katika maana za ikhtilafu ni mtume kusema fanyeni hivi, sisi tukafanya hivi. Hii pia ni sababu ya kuangamia, na kwa maana hii zinaingia bid'a zote. Yaani mtume kaelekeza sunna zake, jamani sunna ni kufanya 1 2 3 4 5. Watu wa bid'a kwa maksudi wakamwacha mtume wakafanya yale ambayo si katika maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii inaingia katika maana ya kukhtalifiana juu ya mitume wetu. Kwa hiyo ili tusiingie katika hili ni kufuata yote aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mwisho wa hadithi kuna turudisha kwenye mwanzo wa hadithi, maana haitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Naona muda umekwenda sana mpaka tumezidisha hapa, tuwe tumefikia tamati, ijapokuwa ilikuwa inapendeza tukamilishe na baadhi ya faida tunazozipata kwenye hadithi hii walau kwa mukhtasar, lakini nataraji katika haya tuliyosema inawezekana ndani yake pakawa pana faida. An Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr, hadithi inasimuliwa na Abu Huraira ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, maana haitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyo wakataza yaepukeni yote, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na yale niliyoamrisha yafanyeni kadri ya uwezo wenu. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, hakika yaliyoangamiza wale waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, ni wingi wa maswali yao ambayo hayana faida, yanatafuta uzito, wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kukhtalifiana kwao juu ya mitume wao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.